Nakwambia ukiona kukiwa kuzuri, wewe your strength ni kujua kutadhuka na kutadhuka. Saa hii Strait of Hormuz hairuhusu mafuta, Muiran amekataa nayo, na unajua Kenya tunanunua mafuta Iran. Ni kuhakikishia kitu, one month to come, 2 weeks to come from now, Nairobi hatutakuwa tunakanyanga. Unaona zile baiskeli zenye mlikataa, tunarudi kwa baiskeli hivi, tunarudi kwa baiskeli. Mama, anza kujua kuendesha baiskeli, sababu tunarudi kwa baiskeli. Ehe, wewe kama uko na pesa enda ununue mafuta diramu 3 ujiwekee. Na shida mimi naona kutaharibika kuliko vyenye kulikuwa kumeharibika wakati ya COVID. Na unajua nawambia mnunuage tushamba. Shida ni kuwa utakaa kwa nyumba miezi hatujui, sababu hautakuwa na pesa ya kulipa landlord. Ile kitu itakusave ni kukaa kwa nyumba ukikaa kwako, sababu hata landlord hatakuwa na fare ya kukuja kukudai. Shida ni kuwa hii kidubwadubwa ikiisha bado utalipa landlord. Sasa hapo ndipo utaelewa tofauti ya kuinvest kwa shares na kuinvest na kununua kaploti ujenge, ndiye utajua hujui. Sasa wacha nikwambie kitu, kunaendelea kudhuka. Mimi advice yangu kwa serikali, serikali, unaona hawa watu the new generation ni hatari sana kwa hii kitu yenye inakuja kutukodolea macho hapa mbele, sababu this is unifying factor. Hawana kazi ya kufanya na they are idle. Serikali mjue kwenye mtafanya, mtoe mafuta mtuletee, otherwise ni very hatari tukiendelea hapa mbele na young generation hauna kazi ya kufanya, na sasa imepata a unifying factor. Mimi unajua, mimi kazi yangu ni biashara, lakini saa zingine mambo zingine huwaga na ifosi nafunga jicho hivi tu na ifosi kwa umbali sana. Nchi zingine saa hii zinaenda kwa kazi siku 4 kwa wiki, wanafunga siku 3. Hapo ndipo tunaelekea sasa. Shida ni hata mafuta haitakuwa na bei ghali, hakutakuwa utadu, hakutakuwa utadu. Sasa zote tunatoshana, maskini tajiri, mrembo sura mbaya, mwenye pesa mwenye hana. Sasa tutakuwa tunatoshana, mwenye ako na biashara na mwenye hakuna, sababu if we don't have energy there is no mobility in Kenya, so all things will stop. Mimi naomba aje serikali msimamishe all the other projects, msimame kwanza kufanya campaign. Serikali na opposition kwanza mjue vyenye mtatako huyu mnyama ako hapa mbele, sababu huyu mnyama hata nyinyi mko msituni. Sasa mjue nini, sisi hatutaki matusi, mjue venye mtakaa chini mlison, sababu hii Kenya ni yetu zote. Shauri yenu, sitawa advise tena.